Mkubwa kabla haijatoka na baada ya kutoka. Kwa upande wako ile ngoma unavyoona, kwa sababu tunaona pia mlikuwa mnatupiana maneno nyinyi wawili kwenye mitandao, unaamini mpaka sasa nani alimfunika mwenzie kati ya wengine?
Yeah. 100%. Unajua lazima ukasikilize kwanza mziki ndio uje kujaji. Walaosikiliza mziki vizuri wanajua nani kaua. So far mziki ni mzuri na wote tumefanya vizuri. Sidhani kama kuna mwenzake ambaye amemfunika mwenzake, lakini wimbo ni mzuri. So far watu wanaupenda na nafurahi pia kwa mapokezi na nashukuru pia.
Okay. Niliona umepost na kusema kwamba unafurahi sana kuona umekuwa inspiration kwa wasanii wengine kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumzia mwaka, kwa sababu tumeona ngoma za huu mwaka huo mwaka zimekuwa nyingi sana, na kwa kweli wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kutengeneza hit song ambayo inazungumzia swala la mwaka. Kwa upande wako imekuwa ikionyesha kwamba kipaji chako au muziki wako unaona unazidi kwenda mbele, au kinamna unaona kama wanakuibia?
Hakuna mtu amesema naibiwa. Japo tangu imetoka huu mwaka yangu kidogo zimekuwa kuna huu mwaka nyingi. So far mimi ni mashabiki walikuwa wananitumia, wananiambia bwana, mbona kila mtu anafanya idea yako imekaaje? Nikamwambia sio idea yangu, ndio maana nilipost ili kuweka vitu sawa. Ila wasanii wawe tofauti kidogo, wawe na idea tofauti tofauti, kwa sababu mimi kuhit na huu mwaka haimaanishi kwamba ndio idea kubwa kuliko idea zote ambazo zimekutokea, hapana. Ila ilikuwa ni bahati na muda wangu pia. Kwa hiyo mtu yeyote asifikiri kwamba atakapofanya huu mwaka atafanikiwa kama mimi. Kila mtu ana njia zake. Mimi nimeshaimba nyimbo nyingi tofauti tofauti lakini sikufanikiwa. Lakini nilipotoa huu mwaka ndio ikafanya vizuri, nikapata nafasi katika muziki wangu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti ukitoa wimbo unahusiana na mambo ya mwaka ndio utakaotoboa. Lakini mimi sio mtabiri wala sio nini, lakini na ningependa kuwashauri watu wawe na idea tofauti tofauti. Yaani wasiangalie upepo uko wapi wakafanye. Ila japo anaweza akatokea mtu mwingine akafanya vizuri na idea hiyo hiyo. Ila ninachosemea ni kwamba watu wapunguze moto, wamekuwa wengi sana. Sasa hata mtu akisearch sasa DAYOO huu mwaka anakuwa anaona 100. Unaona hey, jamani vipi tena? Yeah.
So far, moja ya trending kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni msanii mwenzako Harmonize kusemwa sana na mashabiki baada ya kuonekana kuwa katika mahaba na mwanadada Malaika Cute nadhani.
Yeah.
Mashabiki wengi wameonyesha kutokupendezwa na kitendo kile, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni project, lakini before alitambulisha kama shemeji yao wana Konde Gang FC na wengi wakampinga. Natamani kujua kama wewe ungevaa viatu vya Harmonize, ungeachana na Malaika Cute kwa sababu mashabiki wamesema, au lile zigo ungelikumbatia hivyo hivyo?
Zigo la kwenda, lakini pia Harmonize kama Harmonize ameshatamka kwamba sio mtu wake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa na comment hapo, lakini mwanamke ni mzuri, kajaliwa. Ndio hivyo.
Sawa, speaking of huu mwaka, naomba tuzungumzie mwaka huu kwa upande wako. Ni vitu gani ambavyo maybe wewe ulikuwa umeviplani kwamba itabidi vitokee ndani ya mwaka huu lakini vimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umeplan?
Hapana kitu ambacho kime tofauti. Na mimi sijawahi kufeli kwa sababu napoona nakaribia kufeli huwa naongeza nguvu zaidi ili kufanikiwa. Kwa hiyo mimi sikubali kufeli. Everything is okay, kila kitu kimeenda sawa.
Na ni plan zipi ambazo zimekusurprise ambazo zimetokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulitarajia?
Mengi, sikuwahi kufanya show nje ya Tanzania. Nimefanya show nje ya Tanzania, nyimbo zangu zinaimbwa na nina show zaidi ya 4 kabla mwaka kuisha ambazo nafanya pia nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumevuka au mimi mwenyewe binafsi vimenitokea vitu vya kunishangaza kama ulivyosema.
Sawa, tunauanzaje mwaka kesho sasa? Mwaka huu tulianza na mwaka huu ni wangu, sijui mwaka wa kutoboa, si ndio mwaka wa kuforce kitu kaa hicho. Mwaka kesho tunauanza vipi?
Mimi kwa upande wangu cha kwanza kabisa namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejipanga vizuri. Ngoma zipo nyingi za kutoka, kolabo za kutosha kama kawaida, mangoma makali. Nimejipanga vizuri, ila lakini kikubwa na kikubwa namwachia kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua.
Okay.
Yeah.
New generation mnafanya vizuri sana kwa sasa hivi na mnatisha sana, ukicheck kama wewe, yeye mwenyewe Ibraah, Vanilla, magoma makali sana mnaachia. Natamani kujua hivi mnajipangaje labda kuipindua empire, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond unazungumza Harmonize, unazungumza Alikiba, hiyo ndio inaonekana kama A-list.
Yeah.
Nyinyi kama new generation mnafikiria kufanya nini ili labda na nyinyi mje kuwa wakubwa wale wazee wa staff?
Kwanza kabisa kupindua mimi sifikiri, labda kama wengine wanawaza hivyo, na Ya pili yako ulosema iko sawa. Mimi kwa upande wangu sasa naongelea mimi, siongelee new generation yote. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri na mangoma mazuri, nashukuru pia kwa mapokezi kwa watu wanaoyatoa, na ndoto yangu mimi ni kuwa zaidi ya yoyote ambaye anafanya vizuri Tanzania. Hiyo nadhani ni ndoto pia hata Diamond anatamani kuwa zaidi alipokuwa. Kwa hiyo mimi natamani kufika mbali zaidi, natamani kufanya vitu vikubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava. Yeah.
Thank you.
Okay, sisi tukushukuru na tukutane baadaye kidogo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa sawa kwa muda wako. Ndio, ndugu waandishi.
Kufanya amapiano, I mean singeli, lakini umetoa EP ambayo ni amapiano, yenyewe inaitwa Air Piano.
Yeah. Mimi nimenyoka sana.
So
Niliwaambia mwakani naanza kuinvest kwenye mziki wa Singeli. So huu mwaka tumetoa, tunafunga mwaka, tumefunga mwaka. Lakini ni kama kuwa bless mashabiki zangu kwa sababu walimiss sana mziki wangu mwaka jana. So nimeamua kufanya hichi na imani kitaenda kuwa kikubwa zaidi mtaa.
ngoma zote saba ni amapiano.
Ziko piano ambazo ni sweet line za mapenzi zinasikilizika, zina mahazi pia ya Bongo Flava, lakini ni piano, yes.
Okay.
Yeah.
Na tumesikia kionjo cha wimbo wa Harmonize ambao umemshirikisha na ametease kidogo kwamba hao wote wanaweza kawa wanawake lakini mama yenu ni Kajala.
Yeah.
Ile ilikuwa ndo mpango wa promo yenyewe au kwenye ngoma huko kuna mapenzi juu ya Kajala yameelezewa?
Mzee Konde bana. Tembo bana. Mimi niseme tu ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize sio mtoto, umeona. Kwa kama mwenyewe alizungumzia hivyo na mimi nalikubali kama lilivyo kwamba mzee hata mpingaje mzee mwenyewe kasema ndio mama yetu basi, atabaki kwa mama
Kwa hiyo na wewe mwenyewe una bless kabisa kwamba yule ndo mama yetu.
kwa sababu mzee kasema alipo nipo.
Kwa ufupi tuishi kusema kwamba wamepita mama wengi ila Kajala nyinyi ndio mmepitisha 100%.
Da, binadamu bwana. Sijajua kwa sababu haya ni mapenzi yao. Unajua mapenzi ni ya watu wawili, sio watu watatu wala wanne. So wao ndo wanajuana zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, 2024 umekuwa mwaka bora sana kwako, tukupongeze. Kila unalogusa hit song, umegusa pande wa Singeli imeondoka, Bongo Flava imeondoka, collab zimeondoka.
Yeah.
Pengine sasa tukasema ni mwaka wa faida sana kwako.
Mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikipigania kwa nguvu zangu, so kama nilivyosema tu ni mdango ya. Na nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamenifanya nakuwa na nguvu kila siku, kwa sababu kila ninachokifanya naona kinafanya wonders pia. So sio kwa kila msanii anaweza kufanya kitu kizuri muda wote. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kama mkwala hivi, tukutane mwakani kamba hii haitoshelezi.
Hapana, ni kama nilivyosema tu kwa bless wana, kwa sababu mimi naamini mtaa umenimisi sana na vingi vya kuonyesha mtaa zaidi ya nilivyovifanya. So
Kuna interview yako ulisema kwamba mimi simuogopi Harmonize wala Diamond, na Harmonize akaja kurespond kwenye interview kwamba kwenye collab inayokuja nitakuja.
yeah. Yeah.